Si mrefu tutakuwa na mchungaji Mabamba ambaye ni mchungaji kiongozi mwangalizi wa hapa. Tutakwenda kujua moja mbili tatu kufuatana na huduma ya siku ya leo. Watu walikuwa ni wengi kweli kweli. Najua nyundo za Pastor Mgogo ambao tutakwenda kuuliza tu mambo machache, kwa nini na aliona vipi kumwalika kwa siku ya leo. Ni hicho tu, kuwa pamoja nasi. Mimi kama kawaida, vipindi vyote, kwaya zote na mahubiri, kaeni mkao wa kula, tutavipata kwa chaneli yetu ya TKTV na Jayo TV muda si mrefu. Tunawashukuru sana, asante sana kwa pamoja nasi mwanzo mpaka mwisho. Pia usikose kulike, kushare na kusubscribe, kwa sababu tunachokuomba kutoka kwako ni kusubscribe tu na kushare, kwa sababu wengine wapate ujumbe kwa urahisi. Tunakushukuru kwa hilo. Mimi ni yule yule, niite kwa jina lile ambao unaolijua. Bye.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yule fundi aliyeseti jana hayupo leo. Bwana Yesu asifiwe. Bado sijaipata ile sauti ya jana, maana hii sauti yangu ndiyo jembe lenyewe la kufanyia kazi, na bado tupo na safari ndefu. Halo, mnanisikia vizuri? Wangapi walikuwepo jana? Tupunge mkono waliokuwepo jana. Amen. Wangapi jana tukupata nafasi? Mungu ametupa nafasi leo. Kumbe mnakuja kwa mgao. Sawa kabisa. Tunaendelea na somo letu. Jana tulikuwa tunazungumza habari ya kupanda mlima na kushuka na miti. Wale waliokuwepo jana wanakumbuka, wengi walipanda mlima na kushuka na miti. Leo nataka tu nikazie, nizungumze jambo moja ambalo linasumbua kanisa na familia. Tutulie, kama sio shemasi utulie, na nafasi zipo nyingi tu. Kuna zingine mmeweka vitu badala ya watu. Nafasi zingine ziko hapa, kama mle ambao mko nyuma mnaweza kukalia hizo, hata ya kwangu hii, kwa sababu sitakaa tena. Mnaweza wengine wachungaji mkaja hapa mbele mkakaa. Bwana Yesu asifiwe. Bado kuna nafasi, wengine wameweka maji badala ya watu. Tunaomba watu wakae, wasiwepo waliosimama wakati nafasi zipo. Naziona siti zingine bado. Mashemasi, waleteni watu wakae, wakae kabisa kabisa, wakae kwa kutulia ili tuendelee. Hakuna kitu kinaondoa utulivu wakati wa mahubiri ukiona watu wanatembea. Akili ya mwanadamu inapenda kutafasiri vitu haraka, hata kama viko tofauti na anavyotafasiri. Ukihubiri watu wanatembea haraka haraka, tunatafasiri kama umedharauliwa, lakini kumbe mtu alikuwa anaenda short call.
Kwenda kujihelp himself. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka nizungumze dhambi moja ambayo inatusumbua sana. Dhambi moja inayoitwa unafiki. Tunafahamu neno unafiki. Wakati mwingine nilikuwa najiuliza swali, kwa nini ukisoma Injili ya Mathayo karibia mlango mzima ule wa 23 Yesu ameshughulika na dhambi ya unafiki. Ole wenu, ole wenu, ole wenu, ole wenu. Amezungumza karibu mlango mzima, anadili na wanafiki. Na katika dhambi ambazo Yesu alizikemea sana ni hii dhambi ya unafiki. Siku moja nilisema kuna dhambi zingine unaweza ukamsaidia mtu kwa sababu zinaonekana. Mtu akiwa mlevi unamjua kwamba huyu ni chapombe. Mtu akiwa malaya unamjua tu kwamba huyu ni malaya kwa sababu ya alivyo. Wengine wanachati usiku mpaka saa 8, amelala na mwenzake hapo, lakini bado yuko twa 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 meseji. Unajua tu kabisa kwamba anachati, anawatia moyo watu kiroho, ana matatizo yake. Lakini wengine unamjua tu huyu ni malaya kwa uvaaji wake, kwamba huyu kwa uvaaji huu yuko sokoni anatafuta cha kutafuta. Lakini kuna dhambi kumsaidia mtu ni ngumu kama dhambi ya unafiki. Unajua mnafiki na mchawi wanakaa one street. Mchawi na yeye ni ngumu kumsaidia kwa sababu vitu vyake anavifanya kisirisiri. Mchawi unaweza ukamshirikisha na mambo yako, lakini kumbe ndiye mharibifu mwenyewe. Unaweza hata ukampa na mtoto wako mle akulelee kwa sababu nasema huyu ni ndugu yangu, huyu ni shangazi, huyu ni anko. Kumbe unapeleka mtoto kwenye kinywa cha simba. Mchawi huwezi kujua, anaweza akakutupia makombora usiku, akakutupia manguvu yake ya giza, alafu asubuhi ni wa kwanza kukusalimia. Anakusalimia, umeamkaje? Habari za leo, umelalaje hapo? Yaani mpaka unasema huyu jamaa ananijali, kumbe anataka kujua ile nguvu aliyotuma imekushughulikia. Maana ukisema tumeamka vibaya, nini nasumbua, huko anasema pole, tumwombe Mungu, kumbe mharibifu ni yeye. Yaani uchawi na mnafiki ni watu wanaishi pamoja, wote wana tabia zinafanana, kwa sababu mnafiki ni mtu anayeunda sura mbili kwa wakati mmoja. Sura ya kwanza ni ile ya utu wema mbele ya watu, kujiona wa maana mbele ya watu, kujiproud mbele ya watu. Lakini sura ya pili ni ile uhalisia alionao kwenye maisha yake. Ndio maana kuna watu wengine unaweza kumsalimia Bwana asifiwe, akaitikia amina, ubarikiwe. Moyoni ile uhalisia unamwambia wangekujua hata hiyo Bwana asifiwe wasingekupa. Yaani kwa nje watu wanajua kutengeneza mazingira mpaka unaweza ukawaamini, lakini kumbe ndani wamebeba siri nzito ambayo watu wengine hawajui. Sasa leo nataka nichambue hiyo dhambi ya unafiki inavyolitesa kanisa na familia.
Bwana Yesu asifiwe. Watu wengine walisema, kwa nini mchungaji unapenda sana kuzungumza mambo ya familia familia? Niliwaambia kwa sababu ili upate kanisa zuri ni lile linalozalishwa na wanafamilia walio sawasawa. Ukiwa na wanafamilia wa hovyo, utakuwa na kanisa ka hovyo, kwa sababu kanisa ni mkusanyiko wa watu wanaotoka huko. Tunapotaja kanisa kwa maana ya dhehebu, ni mkusanyiko wa watu wanaotokea kwenye familia na tunakusanyika pamoja. Hasa kama kwenye familia ni watu wa hovyo, utakuwa na kanisa ka hovyo. Na hivi vitu huwa vina reflect. Ndio maana angalia, wasumbufu kanisani ndio wasumbufu kwenye familia. Fuatilia vizuri. Vinginevyo mtu awe mnafiki sana kanisani, alafu uhalisia wake anauonyesha nyumbani. Ukisoma kitabu kile cha Mhubiri, wale ambao wako na Agano la Kale, Mhubiri, umeshafika hapo kwenye kitabu cha Mhubiri? Bado unapekua pekua. Wale wanaofungua hard copy ya Biblia au soft copy ya kwenye simu, Mhubiri mlango ule wa 5, Mhubiri mlango ule wa 5, ukianza hasa unaweza ukaandika toka mstari wa kwanza mpaka wa 6, lakini mimi naomba nisome mstari wa 4 mpaka ule wa 6. Mhubiri mlango wa 5. Umeshafika? Ukiona Biblia yako inakusumbua, achana nayo. Niamini tu kwamba nasoma neno la Mungu. Amen. Maana kuna Biblia zinagoma, unatoka Mwanzo Ufunuo, Mwanzo Ufunuo, huoni hata mhubiri. Na wengine ndio wale ambao Biblia tunakutana nayo kanisani, hata hujui kama kuna mhubiri katika Biblia. Unasema mhubiri tena? Kwa sababu walio wengi ningesema tufungue Facebook, sasa hivi. Tufungue Instagram sasa hivi, TikTok sasa hivi ameipata, sijui nini sasa hivi. Lakini unapozungumza vitabu vya Biblia, kuna watu sio wasomaji. Muulize jirani yako, unasoma mara ngapi kwa siku? Awe mkweli. Akikuongopea afe. Awe mkweli, anasoma Biblia mara ngapi kwa siku? Ni Jumapili tu. Na niliwahi kusema kuna familia zingine hata Biblia hawana. Wana kadi tu za kwenda kuchangia chakula na mavazi, lakini Biblia hawana. Na wengine wanayo moja, anayewahi asubuhi ndo anakuja nayo. Kwa ukiona jirani yako hajashika Biblia, mpe pole, tumwambie wamekuwahi. Maana wako na Biblia kamoja tu kule, lakini ukiangalia nguo zimejaa baraa, viatu havihesabiki. Yaani kwenye mambo ya mwili yuko vizuri, mahotipoti yamejaa kwenye kabati, masahani ya kila namna, lakini kwenye mambo ya kiroho hana hiyo kitu. Walikuwa wanatangaza, rafiki yangu mmoja anasema nauza Biblia hapo, sijui kama leo yupo. Upo. Walinunua wangapi? Watatu tu. Lakini wasio na Biblia ni wengi. Ni vile tu kanisani tunatumia uhuru, lakini vinginevyo ningepigia polisi waje hapa, kila mtu anayetoka hapo nje atoke na Biblia. Huna Biblia utalala hapa mpaka kesho. Lakini kwa sababu mambo ya Mungu ni ya uhuru, basi endelea kukaa hivyo hivyo. Lakini kama kwenye madarasa ya shule watu wanaangalizia majibu, na wewe basi Maana wewe Biblia huna. Hata kuidownload tu kwenye simu yako unakwama. Unamiliki simu kubwa limejaa mapicha ya ajabu ajabu tu. Umekumbuka tu kuweka GPS ili usije ukapotea. Lakini GPS ya mbinguni Biblia huna, ambayo ndio inakudirect namna ya kuishi na kutembea. Mlango ule wa 5 ndio nahubiri hivyo, usiseme hajaanza. Mlango ule wa 5, tuanze ule mstari wa 4 mpaka ule wa 6. Anasema, na kumbuka tunazungumza wanafiki. Anasema wewe ukimwekea Mungu nadhiri usikawie kuifanyaje? Kuiondoa, kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu. Basi uiondoe hiyo uliyoiweka nadhiri. Ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka usiondoe. Sasa mstari wa 6 anasema usikikoseshe kinywa chako kuukosesha mwili wako, wala usiseme mbele ya huyo malaika ya kwamba amejipitiliwa, kwani Mungu akukasirikie sauti yako na kuharibu kazi ya mikono yako. Sasa unaweza ukasema, mchungaji, hapa unataka kufundisha kitu gani? Unajua, nimekuambia mnafiki ana uwezo wa kutengeneza picha mbele ya watu kwamba yuko sawa, wakati kule ndani hakuko sawa. Sasa hapa mhubiri anasema maneno ya hekima, anasema usiwe mwepesi wa kuweka nadhiri alafu usiondoe, kwa sababu usipoiondoa, neno kuondoa ana maana kutimiza kile ulichokiahidi kwa kinywa chako, kwa mawazo yako, kwa moyo wako. Maana ziko nadhiri za kutamka, ziko nadhiri za kusema mwenyewe moyoni, ambayo watu hawasikii, lakini mbingu inasikia. Amen. Na siku zote mnajua madhara ya kuto kuiondoa nadhiri au kuto kuitimiza nadhiri, madhara yake ni makubwa ambayo unapaswa kuyajua leo. Ya kwanza, ukiweka nadhiri alafu hujaiondoa, hujaitimiza, kile kitendo cha kuto kuitimiza na kuiondoa kinakuondolea kibali mbele za Mungu aliye juu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo, mambo yote yanayohusu mlango ule wa nne, Mwanzo mlango ule wa 4, ukisoma mstari ule wa 5 na 6, Mungu anazungumza na Kaini, anamuuliza Kaini, unavyochukia, kwa nini mdogo wako anafanikiwa? Kwani wewe ukifanya kwa uaminifu hautapata kibali? Maana yake kuto kutimiza kwa uaminifu kwako kumekuondolea kibali. Wako watu wameondolewa kibali ingawa wao hawajui kama kibali kimeondoka. Mtu anabaki tu kulaumu, oh, watu hawaniheshimu, oh, watu wananisema vibaya, oh, watu sijui ni nini, oh, sijui na mikosi, oh, mimi sikubaliki. No, kama Mungu ameondoa kibali kwako kwa sababu ya kutokuwa mwaminifu, usimlaumu mtu. Rudi mwenyewe kwenye uso wa Mungu na utubu, umwambie Bwana Yesu, nisamehe, niliweka nadhiri sikuiondoa. Amen. Lakini jambo la pili ambalo usipokuwa mwangalifu katika yale uliyojikomiti mwenyewe na Mungu alafu hujayatekeleza, la kwanza ndio hiyo tumesema unaondolewa kibali, lakini la pili unaondolewa Wakati mioyoni tuna ya kwetu. Hii ni mbaya mbaya. Sasa ngoja nije kwenye fafanuzi. Unapambana mpaka hapo unasema mchungaji, sijakuelewa vizuri. Nadhiri ili itimizwe, lazima ndani yako kuwe na tunda la uaminifu. Uaminifu ni package ambayo inamwezesha huyo mtu ambaye ameweka nadhiri mbele ya Bwana aiondoe. Uaminifu ukiondoka, maana yake umepokea roho ya uasi kwenye maisha yako, na mtu yote aliyeasi hajali, mtu yote aliyeasi haogopi, mtu yote aliyeasi ana jeuri, ana kiburi, kwa sababu ndani yake kuna roho ya uasi. Uaminifu umeondoka, na kama uaminifu umeondoka, huyu mtu atafanya vitu vya ajabu. Ndio maana ngoja nikupe mifano michache. Wangapi wameoa na kuolewa? Waliooa na wengine wameolewa, si ndio? Kiswahili kizuri, waliooana. Punga mikono, waliooana. Amen. Na wengine mliwahi kuoa mkanyosha mikono. Nilihubiri kipindi kile, nilisema ukiona umekaa na kiumbe kinaitwa mwanadamu mwaka mzima, nilikwambia weka sherehe. Kwa sababu gani? Dhambi ya unafiki. Sasa wale ambao mupo kwenye ndoa, wa baba na wa mama, mnaoishi pamoja, unafikiri kitu gani kinachowatesa ndani yenu? Kinachotesa hizo ndoa ni kwa sababu unakaa na kamutu kanafiki ambako kalikiri kwa kinywa kwamba nitakuwa mwaminifu, aliweka nadhiri, wengine mbele ya kanisa, wale walioana kanisani. Achana na nyie mliobebana kwenye mifuko ya Walmart, maana wengine walibebana kwenye mifuko ya Walmart. Walmart ukinunua kitu wanakuwekea kwa mfuko. Sasa wako watu ambao ndoa zao za mifuko ya Walmart. Muulize jirani yako, ya kwako ni ya kanisani au Walmart? Maana Walmart ukifika bei wanaweka kitu kwa mfuko, ukifika bei wanaweka kwa mfuko. Kwa ziko ndoa za Walmart, yani ambao yani walipokubaliana wakabebana safari. Nilikuwa naongea pia na mchungaji tulikuwa asema, nimekusikia unahubiri mahali habari za wazee ambao badala ya kuozesha watoto wao wanauza watoto wao. Unajua hii biashara imekuwa kali sana na hasa Wakongo mmekuja juu kuuza watoto. Jamani, yani mmefanya biashara zingine zote mkaona hazilipi, mpaka mnaanza kuuza watoto wenu. Yaani mpaka mnapiga bei watoto wenu. Ni kweli dola ni ngumu, ni kweli dola ya shida, ni kweli tuna shida kulipa manyumba, kuna magari, kulipa madeni, ni kweli. Sasa ndio ufike mahali Yetu iwe ngumu.